Siku ya leo ni siku muhimu ikizingatiwa kuwa naibu rais wa taifa letu la Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua atabaini bayana iwapo atasalia afisini au la. Jana ilikuwa siku mahususi kwa Gachagua na mawakili wake kujitetea pamoja na mwasilishaji wa hoja hiyo ambaye ni mbunge wa Kibwezi Magharibi Eckomas Mwengi Mutuse kuhojiwa na mawakili wa upande wa mashtaka.
Deputy President of the Republic have the wisdom to know his utterances.
Kulingana na Gachagua, alikanusha madai yote hayo yanayomwandama na kusema kuwa hana hatia yoyote. Katika ratiba ya siku ya leo ni kwamba mawakili wanaongozwa na Gavana James Orengo, huku wanaowakilisha upande wa mashtaka wakitarajiwa kutoa ushahidi wao na pia kujibu maswali yote kutoka kwa maseneta. Siku ya leo huenda maseneta wakalazimika kukesha bungeni iwapo watatoa uamuzi leo, kutokana na mchakato huu kutarajiwa kuchukua muda mrefu zaidi kukamilishwa. Baadaye spika wa bunge la seneti Amason Kingi atatangaza matokeo yatakayomwokoa au kumbandua Gachagua. Ili kumbandua Gachagua afisini, maseneta 45 wanapaswa kuunga mkono hoja hiyo, huku mshtakiwa akihitaji kuungwa mkono na maseneta 23 peke yake kama njia mojawapo ya kujinusuru. Kaka Ken 254, Thika.
Kaka Ken 254.